Ni afueni kwa wakazi zaidi ya 12,000 na haswa akina mama katika eneo la Nasewa viungani mwa mji wa Busia baada ya kuzinduliwa kwa ujenzi wa wadi ya akina mama kujifungulia pamoja na chumba cha upasuaji. Wadi hiyo itakayogharimu shilingi milioni 50 itajengwa katika zahanati ya Nasewa eneo bunge la Matayos na kuhudumu kwa masaa 24.
Zahanati hii ya Nasewa kwa sasa ina vitanda viwili pekee katika wadi ya kina mama wanaojifungua. Chumba hiki ni kidogo, jambo ambalo limewafanya akina mama wajawazito kusafiri mwendo mrefu hadi hospitali mbadala za Matayos, Hunyangu na ile ya rufaa ya kaunti ya Busia. Wauguzi hapa ni wanane pekee pamoja na mhudumu mmoja wa maabara. Wakazi wameshabikia ujio wa mradi huu wakisema kuwa unaambatana na malengo ya serikali ya huduma za afya kwa wote UHC. Idadi ya watoto ambao huaga dunia baada ya kuzaliwa kabla ya kufikisha umri sasa inatarajiwa kupungua.
Ninajua ya kwamba watu wetu wa mama wana shida za kujifungua, kuna uhaba kidogo wa vifaa kama hivi vya kisasa, lakini najua ya kwamba tunapoongeza vifaa vingine kama hivi, Safaricom ama wafadhili wengine wanapotusaidia vile Safaricom ametusaidia hivi, sisi tuna bridge hiyo gap.
Tumefurahia kwa siku ya leo kwa kupata hii mradi ya maternity wing. Tumefurahia kwa sababu itasaidia wamama wetu. Hiyo maternity ilikuwa inahudumia wamama wachache. Wakati tulikuwa tunaleta wagonjwa hapa, wakipatikana wakiwa wengi, inapatikana ya kwamba wengine hata kupata hiyo huduma inakuwa ni shida.
Tulikuwa na changamoto mingi. Kwanza, labda kama mtoto amezaliwa hajafika, lazima tukimbie kwa county hospital. But vile wameleta huu mradi na wameleta hii wing ya upande ya kusaidia watoto ambao wamezaliwa kabla hawajafika, tutakuwa na wakati mzuri wa kuponyesha watoto wasikufe, kwa sababu ilikuwa changamoto saa ile wanaenda Busia, labda kwa njia mtoto anakufa.
Tumefurahia huu mradi kwa maana tulikuwa na changamoto kwa community. Tukituma hapa wamama hawakuwa absorbed vizuri, kwa maana maternity wing ilikuwa kidogo, ina absorb wamama wachache. Ya pili, kama tuna mtoto mama ana shida, mtoto akizaliwa ili ibidi tupeleke Busia Rech.
Njia ambayo itasaidia maisha ya kina mama wajawazito hapa waweze kujifungua kwa njia ambayo ni salama, tuache kuwapoteza watoto na akina mama waache kujifungua manyumbani, waje kwa kujifungua katika kituo cha afya ambacho kiko karibu hapa.
Na sasa catchment area ya hii Nasewa Health Center ni watu ambao 1,000 na karibu na 300 wote wanategemea hii facility. Tumeangalia hii facility iko na vitanda mbili ya wamama kuzaa, wakikuja watatu mwingine sijui atapelekwa wapi. Kuna vitanda mbili ya kupumzika baada ya kuzaa, wakikuwa wanne wengine wawili watakuwa wapi? So tunashukuru sana Joe na foundation ya M-Pesa.
Hii project itakuwa kwanza kujenga ward za maternity ward mpya ambayo itakuwa na vitanda 12. Kutakuwa na newborn unit kwa watoto ambao wana complication ya aina yoyote ambayo itakuwa fully equipped na 6 beds. Tutakuwa na theater ambayo itajengwa hapa ili kukiwa na shida yoyote mama anaweza kufanyiwa operation ama cesarean section inaweza kufanywa hapa hapa. Na zaidi ya yote pia tunaangalia kuwa kuweze kuwa na backup power supply. Kwa hiyo tuna mipango ya kuweka generator hapa ili watoto ambao walio katika newborn unit, kina mama ambao wako katika theater, kusikue na shida yoyote ya kufanya operation ama ya kuwalinda hawa watoto.
Wenyeji wa Nasewa nao wamehimizwa kujisajili katika bima mpya ya afya ya SHA. Ni mradi wa shilingi milioni 50 ambao unatarajiwa kunufaisha wakazi hapa, haswa akina mama wanaojifungua ambao hulazimika kusafiri zaidi ya kilomita 20 hadi katika hospitali ya rufaa ya Busia ili kutafuta huduma hizo. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo la Nasewa, kaunti ya Busia.
Wanapofanya.